Karibu, naitwa johanessjohn Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia hili swala kwamba ex wangu ananichukia, je, naweza kurudiana naye? Leo nataka nikupe mbinu ambazo utaweza kuzifanya hata kama ex wako anakuchukia, hata kama alikwambia kama hatutorudiana tena kwa sababu ya mambo ulionifanyia mimi, nimeshakuchukia, moyo wangu unakuchukia, familia yangu inakuchukia na maisha yangu yenyewe yanakuchukia. Inawezekana amekwambia hayo maneno, sasa uka panic, ukasema oh my God, hii hapa nafanyaje? Bado unampenda, unahitaji kuwa naye na unatamani muendelee kuwa wote. Inawezekana aidha mna watoto wote au kuna mambo mlikuwa mnashare wote, sasa umeshaumia. Lakini leo nataka nikupe mbinu hizi, ukizitumia basi zitakusaidia uweze kurudiana na ex wako. Nini ufanye? Kitu cha kwanza kabisa ni kutambua kwanza ukubwa wa tatizo. Kabla ya kuingia kwenye zile mbinu, hebu angalia, pima uzito wa lile tatizo lenu liko vipi. Na kwenye kupima uzito wa tatizo, hebu jiulize maswali haya. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba je, ni muda gani umepita tangu mwachane? Ukiweza kujiuliza kwamba muda umepita ni kiasi gani tangu mwachane, aidha ni mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka miwili, hapo utaweza kugundua je kwamba moyo wa ex wangu unaweza kurudi kwangu tena. Na hapa kipindi hichi, ili uweze kugundua vizuri, unaangalia je, kwa kipindi hichi ni mambo gani niliyokuwa nayafanya ambayo yamemfanya anichukie zaidi? Na je, ina maana kipindi tunaenda kuachana au mara ya mwisho kuachana aliniambia kauli gani na ilikuwa na uzito gani? Lakini kadri siku zinavyokwenda, je, kuna mabadiliko gani? Ukiweza kugundua ni muda gani na ni mambo yanaendelea ni yepi kwa kipindi hichi mmeachana, basi utaweza kujua je, ex wangu bado amenichukia zaidi au anavuta moyo wa kurudiana mimi. Lakini swali la pili la kujiuliza hapo hapo kwenye kutambua ukubwa wa tatizo ni je, ex wako ameshampata mwingine? Kumbuka, akiwa ameshampata mwingine, isikuume sana kwamba inawezekana asitoweza kumpata. Inawezekana amempata ni wa kuponya tu maumivu yake, au ni wa kutaka kuoneshe kwamba na wewe uwe na wivu juu yake. Kwa hiyo lazima ufanye tathmini, ugundue, uangalie, je, huyu alompata au huyu ambaye ameingia naye kwenye mahusiano mapya, je, yeye yukoje? Je, wako wakoje? Je, ataweza kwenda naye huyu huyu au ataweza arudishe mawazo? Ukiweza kugundua na kupima na kuona kwamba kama amesha move on, ameshaingia kwenye mahusiano mengine, hii probability inakuwa ni ndogo, kwa sababu inawezekana ameshaamua ku move on na kwenda na maisha mengine. Lakini jiulize pia swali la tatu, je, ni kwa nini ex wako anakuchukia sasa hivi? Je, ulimdanganya? Je, ulichepuka? Je, kuna uongo uongo uliendelea ndani ya mahusiano? Au kuna maneno maneno yalileta ugomvi? Kwa ukiweza kufanya tathmini ya kile kilichoendelea hadi ex wako azidi kuchukia, hii itakupa mwanga wa nini ufanye kwa wakati gani, kwa muda gani ambacho kitaweza kusaidia kumrejesha kwenye hali yake ya zamani. Lakini pia swali la nne, jiulize, je, ni mara ngapi ex wako ameweka wazi hisia zake kwako? Je, ni mara ngapi anafanya mambo ambayo anakuweka wazi, bana, wewe umenikosea hiki, umenikosea hiki, umenikosea hiki, au unanifanyia hiki, unanifanyia hiki, mimi sitaki haya mambo. Sasa kama hajawahi kuweka wazi hisia zake, inawezekana kuna bado anahitaji, kuna mambo ayapate kutoka kwako, kuna kitu anahitaji umwambie. Sasa ni muda mwafaka wa kuweza kuangalia, je, ni mara ngapi ex wako anakwambia kitu? Je, kile kitu alichokwambia umekitimiza au umekipuuza? Lakini swala la tano la kujiuliza, je, umeshawahi kumwomba msamaha mpenzi wako kwa kosa ulilolifanya? Sisemi kwenye kumwomba msamaha kwamba umpigie magoti kila siku na mbembeleza unamlilia, kwa sababu kumbuka, unapomlilia ni mwanamke ni mwanaume, atatengeneza mazingira ya kusema kwamba sasa wewe unajuta, unaumia na unamhitaji sana, ataweza kukutesa. Lakini omba msamaha kama ulimkosea, alafu tumia hicho kipindi kwa mwezi mmoja, usiwasiliane naye wala usimpigie simu, ili aanze kumpe nafasi na muda wa kuweza kutafakari ule msamaha uliomuomba, ila usimpressurize na kuonesha kwamba wewe unahitaji sana, wewe unamhitaji sana, wewe una pressure juu yake.
Sasa baada ya kupima ukubwa wa tatizo kwa maswali hayo matano, hebu angalia sasa, fanya haya ili hata kama anakuchukia huyo ex wako aweze kutengeneza mazingira ya kukupenda tena, kurudi kwako na kukuhitaji tena. Fanya nini? Haya mambo matatu yazingatie, na nina uhakika kwamba yataweza kubadilisha moyo wa mpenzi wako wa zamani na aanze kukuwaza, ahitaji kurudiana na wewe hata kama anakuchukia. Kitu cha kwanza kabisa ni kutumia kanuni ya no contact rule. Kanuni ya no contact rule, yani hakuna mawasiliano kipindi cha mwezi mmoja. Ndani ya kipindi hichi ufanye nini? Ndani ya kipindi hichi kwanza, boresha maisha yako. Cha pili, tengeneza misingi ya kuboresha tabia za maisha yako. Kama ulikuwa ni mlevi, kama ulikuwa unafanya mambo mabaya, kama ulikuwa haujishughulishi, wewe umeshakuwa ni mlevi, hupambani, hufanyi kazi, hujishughulishi kwa jambo lolote, sasa huu ni muda wa kuboresha maisha yako, lakini ni muda wa kujitenga na kumwachia nafasi, kutomsumbua wala kutojuta na kufuta yale mawazo yote ambayo yalikuwa yanakuletea maumivu. Lakini jambo la pili la kufanya ni kujenga upya hisia zako au mawazo yako. Mawazo yapi unatakiwa uyajenge kipindi hichi? Ni mawazo ambayo yanafuta zile hisia mbaya na kumbukumbu mbaya kwenye maisha yako. Inawezekana kipindi hicho ulikuwa una kumbukumbu mbaya kwamba oh, nimeachwa basi siwezi nikaendelea na maisha, nimeachwa sasa nitaishije, maisha yangu yataendaje, hali ya maisha inaenda kuwa ngumu. Kwa hiyo ni mtu wa stress, changamoto, matatizo, unapoteza muda mwingi umejikumbatia, huwazi jambo lolote, ufanye jambo lolote, umesahau maisha yako na huyapendi tena. Sasa kipindi hichi ni kuanza kurejea kujenga hisia za kujipenda, mawazo chanya na kujiona wewe ni bora na ni wa thamani, na kuanza kuvuta hali nzuri, mawazo mazuri, changamoto zote kuziweka chini na kuanza kurejea hali ya maisha kuwa ya kupendeza. Lakini jambo la tatu unalotakiwa ulifanye ni umvutie tena ex wako. Kwenye kumvutia tena ex wako, je, kipindi hichi ufanye nini? Kwanza ni kutengeneza hisia mpya za kumvuta, kubadili tabia ambazo zilikuwa ni mbaya, ambazo zilikuwa zinamchukiza, kuacha vile vitu ambavyo vilikuwa ni kikwazo kwake, kuacha kama ni maneno ulikuwa unaongea, kama ni baadhi ya tabia ulikuwa nazo, ni kama ulikuwa ni muonekano ulikuwa una au ulikuwa haujishughulishi ufanye kazi na kikamtengenezea mazingira ex wako kuchukia. Basi jirejeshe upya, jibrandi upya, jiboreshe upya, na hii itamvuta ex wako. Lakini pia usiwe na shobo kwa ex wako, kumpigia pigia simu wala kumtumia message wala kumuombaomba msamaha, ila tengeneza mazingira ya kujiboresha ili yeye mwenyewe aanze kuona kuna kitu cha thamani anakipoteza kwako. Na kipindi hichi cha kumvuta mpenzi wako, unaweza umchumbie hata mwingine ambaye atatengeneza pressure na wivu kwa ex wako ili atafute namna ya kurejea kwako. Napenda sana kama uliwahi kupitia kipindi hichi cha kuwa unachukiwa na ex wako, na uweze kucomment hapo chini ni nini kilitokea hapo katikati. Lakini pia je, ulitumia mbinu gani za kuvuka na kuweza kurudia na ex wako, na kama je iliendelea hali kuwa mbaya, ningekuomba tumia mbinu hizi, zitachangia asilimia kubwa sana ya kubadili maisha yako na kurudiana na ex wako, hata kama anakuchukia, hataki kusikiliza na hataki kabisa kuwa karibu na wewe. Naitwa Johanessjohn, Love Life Coach, na kama umependa video hii basi usisite kushare, kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel hii ili upate kila somo, kila masomo yanayoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia.